والصلاة والسلام على رسول الله نبينا Muhammad صلى الله عليه وآله وسلم، وبعد. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sana salam uswatul anam Muhammad bin Abdullah salawatullahi wa salamuhu alayhi. Ikhwata al-afadil, tulabu ilmi wenzangu, leo hii biauni llahi alkarim wa mannihi wa karamihi tutakamilisha mahala palipobaki au sehemu iliyobaki katika risala Muqaddimatun Mukhtasara fil Aqida, Muqaddimatun Mukhtasara fil Aqida, ufupisho au utangulizi uliofupishwa kuhusiana na itikadi, ufupisho au utangulizi uliofupishwa kuhusiana na itikadi iliyoandikwa na Sheikh Al-Allama Abdurrahman As-Sa'di rahimahullah ta'ala. Na siku ya jana tulikuwa tumegusa kuhusiana maana al-aqida, kadhalika tukajua al-aqidatu as-sahiha ni ipi, kadhalika tukajua usulu al-aqidati as-sahiha as-salafiyya, kadhalika tukajifundisha kuhusiana na usulu al-aqidati as-salafiyya, kadhalika tukajifundisha kuhusiana usulu al-imani billahi ta'ala, usulu al-imani billahi ta'ala, na tukajikita zaidi katika kubainisha kama alivyosema Sheikh mwenyewe, alivyobainisha Sheikh kuhusiana na al-imanu bi asma'illahi tabaraka wa ta'ala wa sifatihi, na tukasoma majina kemkem min asma'illahi ta'ala. Na leo hii biauni llahi alkarim wa mannihi wa karamihi, na huu ndio mpangilio wa risala hii alivyoiweka muallif rahimahullahu ta'ala. Ameanza na kuzungumzia usulul aqida kwa ujumla, misingi ya itikadi ya ahli sunna wal jamaa kwa ujumla wake, na baada ya hapo akaanza kufafanua al-aslu al-awwal al-imanu billah na maana yake ni nini, kisha akaja al-imanu biwujudi Allah subhanahu wa ta'ala, kisha akaja al-imanu biuluhiyatihi, kisha akaja kuzungumzia al-imanu biasma'ihi wa sifatihi. Ama leo hii tutaanza pale muallif rahimahullah ta'ala aliposema wa anna al-Qur'ana kalamu Allah ghayru makhluqin minhu bada'a wa ilayhi ya'ud, na kwa hakika Qur'an ni maneno ya Allah yasiyoumbwa. Wa anna al-Qur'ana kalamu Allah ghayru makhluqin, na kwa hakika Qur'ani ni maneno ya Allah hayajaumbwa. Minhu badaa wa ilayhi yaud, kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala yameanza maneno hayo na kwake yeye yatarudi. Na zimekuja adilla nyingi min kitabillahi tabarak wa ta'ala kuonesha kwamba Qur'ani ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qur'an ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala yameanza, kwa sababu yeye ndio mzungumzaji wa kwanza aliyezungumza, na kwake yeye atarudi, kama ilivyokuja katika hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud kuwa itafika akhir zaman mtu atakunjua mushaf hatakuta hata herufi moja min kalami Allah tabaraka wa ta'ala, bali yule ambaye alikuwa amehifadhi ataamka asubuhi hana atakachukua nacho katika Qur'ani, maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana yatarudi kwake yeye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala, kama ilivyokuja katika hadithi ya nane Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu. Hiyo ndio akida yetu sisi ahli sunna wal jamaa salafiyun, tunaamini kuwa Qur'an ni maneno ya Allah ghairu makhluq, hayajaumbwa.
Wa minhu badaa wa ilayhi yaud, kwake yeye Allah yameanza na kwake yeye atarudi. Yameanza kwa sababu yeye, kwa sababu yeye ndio mwenye maneno hayo, na yatarudi kwake yeye, kwa maana ya akhiri zaman, zama za mwisho, Qur'ani yote itarudi kwake Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana ya kwamba kwenye msahafu hakutakuwa na maneno maandishi ya Qur'an, wala katika kifua chako wewe ambaye umehifadhi Qur'an hapatakuwepo au haitakuwepo, hapatakuwa na kitu chochote katika hifadhi yako, bali itahama yote yote akhiri zamani. Wa annahu lam yazal, na hakika Allah subhanahu wa ta'ala hakuacha, hajaacha, wala yazal, na wala hataacha, mausufan, huwa ni mwenye kusifiwa, biannahu yaf'alu ma yurid, huwa hakika yeye Allah anafanya anachokitaka. Wa annahu lam yazal, na hakika yeye Allah hajaacha, wala yazal, wala hataacha, mausufan, huwa ni mwenye kusifiwa, biannahu yaf'alu ma yurid, huwa hakika yeye Allah anafanya anachokitaka. Wayatakallamu bima yasha, na anazungumza kile anachokitaka. Wayahkum ala ibadihi, na anahukumu juu ya waja wake, biahkamihi alqadariyati, kwa hukumu zake za kikadari za kiulimwengu. Wa ahkamihi shar'iyya, na hukumu zake za kisheria. Wa ahkamihi shar'iyya, na hukumu zake za kisheria. Wa ahkamihi aljazaiyya, na hukumu zake za kimalipo. Wa ahkamihi aljazaiyya, na hukumu zake za kimalipo Allah subhanahu wa ta'ala. Tayib, anasema almuallif rahimahullah ta'ala, hebu itege mpaka ingie. Almuallif rahimahullah ta'ala anasema wa an yatakallamu bima yasha, Allah anazungumza anachokitaka. Wa yahkum ala ibadihi biahkamihi alqadariyya, na anahukumu juu ya waja wake, anawahukumu waja wake kwa hukumu zake za kiulimwengu. Wa ahkamihi shar'iyya, hukumu za kiulimwengu ni maarufu, alishakadiria Allah tabaraka wa taala tangu na tangu kitu fulani kiwe kama kilivyo. Inna Allaha qaddara maqadir al-ashya, hakika Allah amekadiria makadirizi ya vitu vyote. Qabla an yakhluqa as-samawati wal ard, kabla ya kuumba mbingu na ardhi, bi 50,000 sana, kwa muda wa miaka 50. Kuonyesha kwamba Allah alishakadiria tangu na tangu na alishahukumu tangu na tangu. Wa ahkamihi shar'iyya, na hukumu zake za kisheria ambazo ni halali na haram, wajib, makruh, hizo ni hukumu za kisheria Allah amewahukumu waja wake. Wa ahkamihi aljazaiyya, na hukumu zake za kimalipo. Hiyo ni akhir yaum alqiyama, siku ya kiyama, yule ambaye alifanya vizuri atahukumiwa kuingia peponi, na yule ambaye amefanya vibaya katika maisha ya dunia atahukumiwa kuingia motoni. Fahuwa alhakimu almaliku, yeye Allah ndiyo hakimu mfalme. Wa man siwahu fahuwa alhakimu almalik, hakika yeye Allah subhanahu wa ta'ala, hakika yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala alhakimu almalik, yeye ndiye hakimu mwenye kumiliki kila kitu. Wa man siwahu, na asiyekuwa Allah, mamlukun, ni mwenye kumilikiwa, mahkumun alayhi, na mwenye kuhukumiwa. Fala khuruja lilibadi an mulkihi wala an hukmihi, hawawezi waja wa Allah kutoka katika umiliki wake yeye Allah, wala hawawezi kutoka katika hukumu yake. Fala khuruja lilibadi, hawawezi waja wa Allah Khurujan fala khuruja lilibadi an mulkihi, hawezi waja wa Allah kutoka katika ufalme wake au umiliki wake, wala an hukmihi, wala hawezi kutoka katika hukumu yake Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndo aqida ambayo inaitakidi ahlus sunna wal jamaa. Wayu'minuna bima jaa bihi alkitabu, na wanaamini ahlus sunna wal jamaa. Allah musta'an. طيب، ويؤمنون na wanaamini ahlus sunna wal jamaa bima jaa bihi alkitabu, kuyaamini yale ambayo yamekuja kwenye kitabu, watawatarat bihi sunna, na zikapokelewa habari zake kwa na wapokezi wengi katika sunna. Watawatarat bihi as-sunna, na zikapokelewa habari zake na wapokezi wengi katika sunna. Anna almu'minina, huwa hakika waumini, yarawna rabbahum, watamuona Mola wao mlezi, taala, hali ya kuwa ametukuka, iyanan jahra, wazi wazi kwa macho yao. Wa anna na'ima ru'yatihi, na hakika neema ya kuonekaniwa kwake Allah, neema ya kumuona yeye Allah, wal fawza biridwanihi, na kufuzu kupata radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala, akbaru an-na'imi wal-ladha, ndio neema kubwa peponi kushinda neema zote, na ndio jambo lina ladha nzuri zaidi kushinda ladha zote katika pepo ya Allah tabaraka wa taala, kama zilivyokuja katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtandao unasumbua leo. Tayib, wa anna man mata ala ghairi al-imani, na kuwa hakika yule ambaye atakufa. Wa anna man mata, na wanaitakidi ahli sunna wal jamaa, anna man mata, kuwa hakika yule ambaye atakufa ala ghairi al-imani wat tauhid, juu ya isiyokuwa imani na tauhid, na yule ambaye atakufa katika ukafiri na shirki. Wa anna man mata ala ghairi al-imani wat tauhid, na kuwa hakika yule ambaye atakufa katika ushirikina na ukafiri, hakika atakufa katika isiyokuwa tauhid na iman, fahuwa mukhalladun fi nari jahannama abada, hakika mtu huyo atakalishwa katika moto wa jahannam milele na milele. Tayib, anasema wa anna man mata, na hakika yule ambaye atafariki atakufa ala ghairi al-imani wat-tauhid, juu ya isiyokuwa iman na tauhid, akafa katika shirki au kufur, fahuwa mukhalladun fi nari jahannam abada, hakika mtu huyo atakufa au atakaa motoni milele na milele. Wa anna arbab al-kaba'iri, na hakika wale watu wenye madhambi makubwa, idha matu ala ghairi taubatin, watakapokufa katika watakapokufa bila ya kufanya tauba juu ya shirki na kufuru walizozifanya, wala hasala lahum, wala hapakutokea kwa wao mukaffirun lidhunubihim, hapakupatikana kwa wao, wala hasala lahum, wala hapakupatikana kwa wao mukaffirun lidhunubihim, kafara yenye kufuta madhambi yao, wala shafa'atun, wala hapakupatikana kwa wao uombezi. Fa innahum wa in dakhalu an-nara, hakika watu hao ikiwa wataingia katika moto, la yukhalladuna fiha, hawatakaa motoni milele ndani yake, wala yabqa fi an-nari ahadun, Na wala hatabaki katika moto yeyote yule, fi qalbihi mithqalu habati khardalin, ambaye katika moyo wake kuna chembe ya khardal, min imanin, kutokana iman, illa kharaja minha, isipokuwa atatoka, atatolewa au atatoka katika huo moto na kuingizwa katika pepo. Haya maneno muallifu rahimahullahu ta'ala amezungumzia itikadi ya Qur'an na ambavyo ahlus sunna wal jamaa as-salafiyun namna ambavyo ahlus sunna wal jamaa as-salafiyun wanaitakidi kuhusiana Qur'an. Sisi itikadi yetu mukhtasari wake kuhusiana Qur'an moja, na'taqidu anna al-Qur'ana, tunaitakidi hakika Qur'an kalamullahi ghayru makhluqin, ni maneno ya Allah hayajaumbwa. Hiyo ni itikadi yetu ya kwanza kuhusiana Qur'an. Na'taqidu anna al-Qur'ana, tunaitakidi kuwa hakika Qur'an kalamullahi ghayru makhluq, ni maneno ya Allah hayajaumbwa. Thaniyan, itikadi yetu ya pili kuhusu Qur'an, na'taqidu anna al-Qur'ana, tunaitakidi kuwa hakika Qur'an ba'dhu kalamillahi ta'ala, ni baadhi tu ya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na'taqidu anna al-Qur'ana, tunaitakidi kuwa hakika Qur'ani hii ba'dhu kalamillahi ta'ala, ni baadhi tu ya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, sio maneno yote ya Allah tabaraka wa ta'ala. Kwa nini? Li'annahu tabaraka wa ta'ala, kwa sababu hakika yeye Allah subhanahu wa ta'ala, li'annahu tabaraka wa ta'ala, kwa sababu hakika yeye Allah subhanahu wa ta'ala yatakallamu, anazungumza yeye Allah ma sha ma yasha, kile anachokitaka, wa mata sha wa mata yasha wa mata sha, na muda wowote ule anaotaka. Na'taqidu, tunaitakidi kuwa anna alqur'ana, kuwa hakika hii Qur'an ba'dhu kalami Allah ta'ala, ni baadhi tu ya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Lianna Allah ta'ala, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala yatakallamu, anazungumza ma shaa, kile ambacho ametaka kukizungumza, wa mata shaa, na muda wowote anaozungumza. Takallama, amezungumza maneno yakawa ni Taurat, amezungumza maneno yakawa ni Injili, amezungumza maneno yakawa ni Zabur. Bas kama ilivyo Taurat na Zabur ni baadhi ya maneno ya Allah, kadhalika Qur'an ni baadhi tu ya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wakadhalika na'taqidu anna Allah subhanahu wa ta'ala yatakallamu bisautin wa harfin, Allah anazungumza kwa sauti na herufi. Yatakallamu bisautin wa harfin, anazungumza Allah kwa sauti na herufi. Huu ni mukhtasar wa itikadi ya ahli sunna wal jamaa kuhusiana na Qur'an. Hiyo ndio maana ya maneno ya muallif rahimahullahu ta'ala. Tayib, wayu'minuna bima jaa fi alkitab, na wanaamini ahlu sunna wal jamaa yale yote ambayo yamekuja kwenye kitabu na yakapokelewa, watawatarat bihi sunna, na yakapokelewa kwa wingi na wapokezi wengi katika sunna. Anna almu'minina yarawna rabbahum, hakika waumini watamuona Mola wao mlezi, iyanan jahra, kwa macho yao tena waziwazi watamuona Allah tabarak wa taala. Kwa hiyo tunaitakidi kuwa sisi tutamuona, waumini watamuona Allah subhanahu wa ta'ala. Wanaitakidi ahlu sunna jamaa kuwa waumini watamuona Allah subhanahu wa ta'ala, na watamuona mara mbili. Mara ya kwanza katika uwanja wa hukumu, mara ya kwanza watamuona Allah tabaraka wa ta'ala katika uwanja wa hukumu, na mara ya pili Watamuona Mola wao mlezi katika pepo. Na sehemu zote mbili hizi watakaomuona ni wale waliowaumini tu basi, hawatamuona makufari, hawatamuona washirikina, hawatamuona wanafiki. Waman sara ala nahjihim kulluhum la yarawna rabbahum, wote hao hawatamuona Allah tabarak wa taala, bali watakaomuona Allah ni waumini pekee. Katika maeneo mangapi? Mawili. Eneo la kwanza watamuona katika uwanja wa hukumu, eneo la pili watamuona katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama adilla za kitabu na sunna zinavyoonyesha hilo, lakini muda wa kuzinyambua hizo dalili hatuko nao. Na watakapomuona Allah tabaraka wa taala watamuona iyanan jahra, watamuona kwa macho yao wazi wazi, la yatadhammuna fi ru'yati, hawatazongana katika kumuona kwao, kumuona kwake. Sisi wanadamu kuna wengine ni warefu, wengine ni wafupi, wengine wapo kati na kati mfano wake, lakini tukisimama hapa duniani, wewe mkatizama wote mbele, basi wale walio warefu zaidi watakuzuilia wewe kumuona, au kuona kile ambacho kipo mbele yenu. Lakini hali hiyo haitatokea katika kumuona Allah subhanahu wa ta'ala. Hali hiyo haitatokea katika kumuona Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndio maana nini? Yarawna rabbahum ta'ala iyanan jahra, watamuona Mola wao mlezi wazi wazi, pasi na kizuizi chochote kile, wala hawatasongana kumuona Allah tabarak wa ta'ala. Bali tunaitakidi kuwa ru'yatullah ni a'zamu na'imi ahli aljanna, ni a'zamu na'imi aljanna. Kumuona Allah subhanahu wa ta'ala ndio neema kubwa kushinda neema zote miongoni mwa neema za peponi. Mazuri ya peponi yote hakuna zuri linaloshinda kumuona Allah tabarak wa ta'ala. Hiyo ndio itikadi yetu, tunaitakidi sisi ahlus sunna wal jamaa fi ru'yati Allah ta'ala, kuhusiana kumuona Allah subhanahu wa ta'ala. الصوت واضح يا جماعة؟ الصوت واضح عندكم؟
نعم.
طيب. وأن من مات على غير الإيمان، na hakika yule ambaye atakufa juu ya isiyokuwa imani na tauhid, fahuwa mukhalladun fi nari jahannam abada, huyo atakaa motoni milele na milele. Hapa ahlus sunna wal jamaa wanawagawanya watu katika makundi yafuatayo. Mtu wa kwanza, sahibu shirki al-akbar, ni mtu mshirikina au kafiri aliyekuwa mkubwa, huyu ni wa kwanza. Mtu wa pili, sahibu shirki al-asghar, ni mtu aliyefanya shiriki ndogo. Mtu wa tatu, sahibu kabairi dhunub, ni mtu ambaye amefanya madhambi makubwa yaliyo chini ya shirki na kufur. Na mtu wa nne na wa mwisho, sahibu saghairi dhunub, sahibu saghairi adh-dhunub. Huyu wa kwanza, sahibu shirki al-akbar, yule aliyefanya shiriki kubwa, yule ambaye amefanya shiriki kubwa, immata alaihi, ikiwa atakufa juu ya hiyo shiriki kubwa, bila taubatin, bila ya kufanya tauba, fahuwa mukhalladun fi nari jahannam abada, huyu ndiye anayekaa motoni milele na milele. Yupi huyo? Mamata ala shirki al-akbari bila taubatin, yule ambaye amefariki juu ya shiriki kubwa basi na kufanya tauba. Hadha huwa alladhi yukhalladu fi nari jahannam abada, huyu ndiye ambaye atakaa motoni milele na milele, kama adilla za Qur'an zinavyoeleza. Mimi nafanya ikhtisar tu, lakini mtu wa pili, Allahu musta'an, Allahumma as'aluka al-i'ana, Allahumma a'inni innaka waliyyu dhalika wal qadir alayh. Mtandao unasumbua sana. الصوت واضح عندكم؟
Subhanallah. Allah musta'an. Tayib, mtu wa pili ni sahibu ashirki al-asghari, ni yule mtu ambaye alifanya shiriki ndogo. Sahibu shirki al-asghari. Subhanallah. Sahibu shirki al-asghar ni yule ambaye alifanya shiriki ndogo. Wamata alaiha wamata alayhi bila tauba, na akafa juu ya shiriki ndogo pasi na kufanya tauba. Sahibu shirki al-asghar, mtu aliyefanya shiriki ndogo, wamata alayhi bila tauba, na akafa juu ya shiriki ndogo bila ya tauba. Fahadha, mtu huyu sasa, ikhtalafa alulama fi, maulama wamekhtalafiana kuhusiana mtu huyu. Wako baadhi ya maulama wanaona kwamba mtu huyu akifa lazima atakaa motoni, lazima atatumikia adhabu ya moto wa jahannam. Lakin la yukhalladu fihi, lakin la yukhalladu fihi, lakini hatakaa motoni milele. Na wengine katika ulama wakasema hadha immata ala shirki al-asghar bila tauba, ikiwa atakufa juu ya shiriki ndogo basi na kufanya tauba, hadha tahta mashiati llahi ta'ala, huyu yuko chini ya matakwa ya Allah tabaraka wa taala. In shaa ghafara lah, Allah kitaka tamsamehe madhambi yake, wa in shaa adhabahu, na kitaka tamwadhibu. Baadhi ya maulama wanasema hivi. Sheikh Ibn Taymiyyah rahimahullah katika baadhi ya maeneo katika vitabu yake amechukua kauli hii ya kwanza, na baadhi ya vitabu yake amechukua kauli ya pili. Na hii inaonyesha hatari ya shiriki hata kama ikawa ni ndogo, hatari ya shiriki hata kama ikawa ni shiriki ndogo. Huyu ni mtu wangapi? Mtu wa pili. Na mtu wa tatu ni sahibu kabairi dhunub. Sahibu kabairi dhunub ni mtu aliyefanya madhambi makubwa ambayo yako chini ya shirki na kufuru. Fahadha, huyu tahta mashiati llahi ta'ala, immata ala kabairi dhunub bila tauba, ikiwa atakufa juu ya madhambi makubwa pasi na kufanya tauba. Allahu musta'an. Tayib, mtu wa tatu sahibu kabairi dhunub, mtu mwenye madhambi makubwa ambayo yako chini ya shirki na kufuru kubwa. Fahadha tahta mashiati llahi ta'ala, maulama wanasema huyu yuko chini ya matakwa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Man mata ala kabairi dhunubi bila taubatin, mwenye kufa akiwa amefanya madhambi makubwa pasi na kufanya tauba, fahuwa tahta mashiati llahi tabaraka wa taala, huyo yuko chini ya matakwa ya Allah subhanahu wa ta'ala. In shaa adhaba, Allah kitaka atamwadhibu, wa in shaa ghafara lahu, na Allah kitaka atamsamehe madhambi yake. Wa in shaa ghafara lahu, na Allah akitaka atamsamehe madhambi yake. Na mtu wa nne na wa mwisho, sahibu saghairi dhunub. Sahibu saghairi dhunub ni mtu mwenye kufanya madhambi madogo, madhambi madogo madogo. Fahadha, basi mtu huyu anayefanya madhambi madogo madogo, in ijtama'at fihi halak, ikiwa yatakusanyika hayo madhambi madogo kwake yeye ameangamia. Ijtama'at fihi, ikiwa haya madhambi madogo madogo yamekusanyika kwake yeye, walam tughfar lah, na wala asisamehewe hayo madhambi madogo, Fahuwa halikun, huyo ni mwenye kuangamia, kama qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Hii ndio itikadi ya ahli sunna wal jamaa. Amma man mata, ama yule mwenye kufa ala shirki al-akbar, juu ya shirki kubwa, au al-asghar, au shirki ndogo, au kabairi dhunub, au akafa juu ya madhambi makubwa, au saghairiha, au madhambi madogo, baada tauba, baada ya kutubia, huwa maghfurun inda Allah tabaraka wa taala biidhnih, huyo ni mwenye kusamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala, lianna Allah subhanahu wa ta'ala yaghfiru adh-dhunuba jami'a, kwa sababu Allah anasamehe madhambi yote. Almuhimu au amefanya tauba, na ndio maana Allah tabaraka wa taala akatusisitiza tufanye tauba. Tayib, tunahama hapo. Subhanallah. Tayib, tunahama hapo, tushamaliza tayari kuwazungumzia watu wenye madhambi na namna ambavyo ahlus sunna wal jamaa wanaitakidi, kinyume na ahlul bid'ah wal ahwa, mu'tazila, makhawarij. Mu'tazila wanaona kwamba sahibul kabira si mu'min na si kafir, imata fahuwa fi an-nari ala al-abad, akifa anakaa motoni milele. Hadha aqidatu, hadhihi aqidatu al-mu'tazila. Makhawarij wanaona kwamba sahibul kabira fi hadhihi ad-dunya fahuwa, Allahu musta'an. Darasa leo na changamoto, mtandao nakata. Tayib. Allahumma. Hii ndio aqida ya ahli sunna aljamaa. Amma makhawarij wao wanaitakidi kwa sahibul kabira fahuwa kafirun, fahuwa kafirun kharijun anil milla, ni kafiri na ametoka katika milla ya Uislamu. Wa imma fahuwa fi an-nar al-abad, na akifa atakaa motoni milele. Hiyo ndio aqida ya ahli ya makhawarij. Hiyo ndio itikadi ya makhawarij. Hiyo ndio itikadi ya makhawarij na Mu'tazila ambayo inakwenda kinyume. Mtandao unaposimama na mimi huwa siongei, nasimama. Mtandao ukigoma na mimi huwa nasimama, siongei. Tayib, hiyo ndio itikadi ya makhawarij na Mu'tazila ambayo inakwenda kinyume na itikadi ya Ahlus Sunna jamaa. Makhawarij, ukifanya dhambi kubwa iliyo chini ya kufuru kubwa na shirki kubwa, fa anta kafir, wewe ni kafir kharij anil milla, uliotoka katika milla ya Uislamu, fi hadhihi dunya wal akhirah, hapa dunia na kesho akhira, anta fi nari ala al-abad, wewe unakaa motoni milele milele na milele. Hii ndio aqida ya makhawarij.